Kwa hiyo wanaenda kusoma kule kule, kote ni gharama, lakini wanapokuja kufanya mitihani ya bodi pia wanalipia sasa kwa ajili ya kusiti mitihani. Kwa hiyo ni gharama. Kwa hiyo unaweza kukuta role ya wazazi na walezi ni kubwa sana. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunawaomba waendelee kuwa support wa vijana. Wengi ni vijana, wana future yao, wanahitaji ku create career zao. Wasikate tamaa pale ambapo wanakuwa wamesapu masomo mawili matatu, ndio kawaida ya taaluma. Na wasikate tamaa. Lakini tuna vitendo vya uvunjifu wa taratibu za mitihani, eh? Na sasa hii kitu kidogo sasa tunaanza kuitafutia dawa ili tuone itaishaje, kwa sababu last time kama mnakumbuka wale ambao mlikuwepo, tuliripoti watu wawili, watu wawili, na this time tumeweza kuwakamata watu wanne. Watu wanne walijihusisha na vitendo vya uvunjifu wa taratibu za mitihani. Waliingia na karatasi zenye maandishi yanayofanana na somo linalokuwa linahusika na siku hiyo. Kwa hiyo kama wanafanya procurement contracts management, usimamizi wa mikataba ya kimanunuzi, unakuta ana makaratasi ameyaficha kwenye booklet yenye maandishi ya topics za somo hilo hilo. Kwa hiyo maana yake hiyo implicitly ni kwamba huyo alikuwa na nia ovu ya kutumia nyaraka zile kwa ajili ya kuleta udanganyifu kwenye mitihani. Na sisi center zetu zote za mitihani zinakuwa covered na CCTVs. Kwa hiyo lakini kuna watu ni majasiri, wanajaribu, lakini tumewakamata wanne. Sasa hawa nadhani ule utaratibu wa kawaida wa kuwasimamisha tu sesheni tatu alafu baadaye wanakuja kuendelea na mitihani, huu tumeubadilisha na ni wa kikanuni kabisa. Hawa tunawapeleka kwenye kamati ya nidhamu na usajili, Registration and Disciplinary Committee, waitwe in person, wajieleze, na vielelezo vyote tumevichukua, vimekuwa attached kwenye ripoti iliyoenda kwenye bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi imeelekeza hawa wote waitwe wasikilizwe kwenye kamati ya usajili na nidhamu ya bodi, ili tuwape haki, watueleze labda wenzetu walikuwa na nia ipi kuingia na nyaraka zile, na tumewasainisha kulingana na kanuni zetu. Unapokamatwa na kitu ambacho hakikubaliki, kitu cha kwanza una sign, na watu wote waliokaa pembeni yako wana sign. Kwa hiyo ushahidi, evidence tulizonazo kwa wale ambao wana background ya kisheria zinatutosheleza kabisa watu kuwaita na kuwasikiliza, ili nao sasa wajitetee, tuwape benefit of doubt, lakini pia na misingi ile ya utawala bora, haki ya kusikilizwa huwa ni ya msingi sana. Kwa hiyo hawa tunawapeleka kule. Sasa kwa bahati mbaya sana ni kwamba kanuni zilivyo hizi zilivyo za sasa, adhabu zitakuwa kali kidogo. Adhabu inaweza kuwa kali kwa yule ambaye ataonekana, kwa sababu sasa wanaenda kusikilizwa na ni maamuzi ya watakao wasikiliza. Recommendation ya adhabu inaweza kuwa sio ya kawaida, na tunaomba sana hawa baada ya hawa kusikilizwa, hivi vitendo vikome, kwa sababu vinatuletea usumbufu, lakini pia vinaleta picha ambayo sio nzuri. Sisi hawa watu ambao tunawacertify hapa ni watu ambao wanaenda kusimamia mikataba ya utoaji wa huduma, mikataba ya uendeshaji ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo ni watu ambao wanasimamia mikataba mikubwa mikubwa ya kimanunuzi na midogo midogo ya utoaji wa huduma. Sasa unapoanza kutuonyesha vitendo vya utovu wa maadili na uaminifu kwa stage hii, maana yake ni nini? Ne? Maana yake ni nini? Nadhani huko tunakoenda watailazimisha bodi kufanya maamuzi ambayo kwa kweli hayatampendeza mzazi ambaye anawalipia, hayatawapendeza wafadhili wanaowafadhili masomo yao, lakini pia yanaweza yakatanish na kuharibia career growth yao katika taaluma nzima. Kwa hiyo tusingependa kufika huko, tunatoa wito vijana wajiandae kufanya mitihani. Si kosa Na wala sio dhambi mtu kufaulu masomo mawili ukarudia mengine matatu, lakini kwa kutumia akili yako. Lakini kuonyesha mbinu yoyote ile ya udanganyifu, bodi hatutakubali.